Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo ambalo linahusisha kutafuta eneo la nyuso za mche mraba. Mche mraba, ili tuweze kutafuta eneo la nyuso zake tunafanya namna hii. Mfano hapa tuangalie swali ambalo linasema kwamba tafuta eneo la nyuso za mche mraba wenye urefu wa sentimita 30. Tukichunguza hili umbo la mche mraba, manake hapa kuna uso huu uso unafanana na uso wa kule ambao hatuoni uso wa kule pembeni. Kwa huku kuna uso pia huku pembeni ambao unafanana na huu. Kwa hiyo manake huu inatakiwa uzidishe mara mbili, lakini vile vile kuna uso huu tutatafuta eneo la uso wake alafu tuzidishe mara mbili, lakini vile vile kuna uso huu unatakiwa utafute uso wake, utafute eneo lake ulizidishe mara mbili. Lakini vile tukichunguza huu mche mraba una nyuso sita ambazo zinalingana, yaani uso huu unalingana na huu unalingana na huu. Hizi tatu ndo zinaonekana, lakini vile vile kuna nyuso nyingine ambazo hazionekani. Zipo tatu, kwa sababu hapa huu uso kwa mfano unalingana na uso wa kule, huu unalingana na wa kule nyuma, na huu unalingana na uso wa chini. Maana yake sasa kwa kuwa nyuso zote zinalingana, tutatafuta eneo la uso mmoja, kwa mfano huu hapa ambapo huu ni mraba. Ukitafuta eneo la mraba ni upande mara upande. Kwa hiyo hapa ili kupata eneo la mraba huu utachukua sentimita 30 mara sentimita 30. Ambapo tukishamaliza kutafuta eneo la mraba huu, kwa kuwa kuna miraba sita, nyuso sita za mraba ambazo zinalingana, tutazidisha mara sita. Kwa hiyo kwa mfano hapa, tutachukua 30 mara sentimita 30, ambapo tutakuja tupate ngapi? Utakuja tupate, uchukua 30 mara 30 unapata 900. Ukichukua 900 sasa, ambao ni uso mmoja, ukazidisha na nyuso sita, tuna nyuso sita kumbuka, utapata 5400. Kwa hiyo eneo la nyuso za mraba huu ni 5400. Kwa hiyo ukiwa unatafuta eneo la nyuso za mraba, unatafuta eneo la mraba mmojawapo unazidisha mara sita, kwa kuwa nyuso zote sita za mche mraba huwa zinalingana. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, na kuomba ufanye haya maswali. Baada ya kuyafanya, naomba usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ya FRANCADEMY ili kusudi uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.